Mbona upo na mawazo? Nini shida?
Yaani sijui nianzaje kuelezea. Profesa K amekuwa akinisumbua sana, na sasa anatishia kunifelisha mtihani wangu kama sitokubali ombi lake.
Wewe ni mtoto mwenye akili na unanivutia sana. Sasa unaonaje kama tukutane kwenye ile guest house pale, eh? Tuyamalize mambo kabisa. Yaani A utaipata kirahisi sana. Sasa ukijifanya mjanja na kukataa ombi langu, wewe mtihani wangu utapata sapu kila mara mpaka kieleweke.
Haiwezekani kabisa. Mimi nina uhakika mtihani wako sijafeli. Sikubali.
Tunaweza tukamripoti kwenye uongozi wa chuo ili kesi yako ifanyiwe uchunguzi, na kama kuna wanafunzi wengine waliowahi kuwaomba rushwa ya ngono, basi pia wajitokeze ili sheria zichukuliwe. Rushwa ya ngono imefasiriwa na wanazuoni kama matumizi mabaya ya madaraka ili kujinufaisha kingono visivyo halali au pasipokuwa na makubaliano ya pande zote mbili zinazohusika katika ngono. Aina hii ya rushwa haitumii fedha au vitu kushawishi, ila hutumia nguvu ya kisaikolojia kumshawishi muhanga kutoa mwili wake kingono ili kupata huduma au haki. Watoto, vijana na wanawake wanakabiliwa sana na unyanyasaji wa kingono, na OVAH ina nia kutatua swala hili. Kuripoti unyanyasaji wowote wa kingono, tembelea tovuti yetu www.ovah.or.tz au tuma ujumbe ripoti ya nyanyaso kwenda namba 06 52 52 23 58 na kituo chetu cha simu kitawasiliana nawe.